Hakika hapa tuwasafiri, twakaribia nyumbani. Ahadi yake anakuja haraka, tumtazame yu karibu sana. Atatufuta machozi, kifo hakuna tena, tuingiapo nyumbani kwetu. Ahadi yake anakuja haraka, tumtazame yu karibu sana. Atatufuta machozi, kifo hakuna tena, tuingiapo nyumbani kwetu. Mwokozi anatupenda, kamwe hajatuacha, ingawa tu wenye dhambi sisi. Ataka tuache dhambi, tumrudie Muumba, tufae kuishi naye. Ahadi yake anakuja haraka, tumtazame yu karibu sana. Atatufuta machozi, kifo hakuna tena, tuingiapo nyumbani kwetu. Ahadi yake anakuja haraka, tumtazame yu karibu sana. Atatufuta machozi, kifo hakuna tena, tuingiapo nyumbani kwetu.
Nyumbani, tumekaribia nyumbani. Mbeya 2019. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote kwenye mikutano ya pekee ya Tumekaribia Nyumbani siku hii ya leo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji mahali popote pale mlipo, huko Mafia, Mwanza, Shinyanga, Bariadi, Kigoma, Tabora na sehemu zingine, Bukoba na halikadhalika, karibuni sana kwenye mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani jioni hii ya leo. Jana tulikuwa na somo moja la pekee kabisa kwamba Sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato ya Bwana Mungu wako. Na tukaona kabisa kwamba Sabato ya Bwana yenyewe iko siku ya saba ya juma ambayo sisi tumezoea kuita Jumamosi. Ndio Sabato ya Bwana tangu mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, baada ya kazi ya uumbaji ambayo ilifanyika kwa muda wa juma moja, ile siku ya saba Mungu alipumzika, halafu akaibarikia, halafu akastarehe. Na anataka watu wote duniani waweze kupumzika na kustarehe siku ya Sabato na kumwabudu Mungu siku ile ya Sabato, na kwamba hiyo haijabadilika. Kardinali Gibbons aliweka wazi kabisa akisema ya kwamba hii siku ya Jumapili ambayo sasa hivi ulimwengu karibu wote ukiacha Israeli, Israeli inaweza kuwa na tofauti kidogo kwa Wayahudi wenyewe, japo nao kuna watu wanaweza kuwa nasali siku ya Jumapili, maana bado makanisa yako kule mengine yanasali siku ya Jumapili.
Lakini ulimwengu wote wanasali siku ya Jumapili. Ilianzaje? Mfalme Konstantino aliyekufa mwaka wa 337 AD, mnamo mwaka wa 321 aliweka sheria kwamba Jumapili iwe ni siku ya kupumzika, lakini kama kuna kazi za kilimo za muhimu zifanyike. Sasa kanisa Katoliki kulingana na Kardinali Gibbons, kanisa Katoliki likapandia hapo, ikaweka siku ya Jumapili kuwa siku ya ibada. Lakini kwenye Biblia Jumapili haimo. Ni mapokeo au ni sheria ya kanisa. Ni mapokeo au ningesema ni sheria ya kanisa, sio sheria ya Mungu. Lakini sheria ya Mungu ni kwamba siku ya saba ndio siku ya ibada na sio siku ile ya Jumapili. Je, leo tunaangalia, je, dhambi ni nini? Ikoke. Dhambi ni nini? Ndio somo au mada yetu ya jioni hii. Dhambi ni nini? Dhambi imeharibu maisha ya wanadamu na kuyaweka katika sura ambayo ni mbaya na mchafu. Dhambi imetuharibia maisha yetu kwa ujumla na imeweka maisha yetu katika sura mbaya na chafu. Dhambi imeharibu mahusiano kati ya Mungu na wanadamu, imeharibu. Zamani kabla ya dhambi mwanadamu alikuwa anaonana na Mungu ana kwa ana, wanaongea ana kwa ana, lakini kwa sasa hivi haipo. Mwanadamu alikuwa na uhuru wa kwenda mbinguni na kurudi. Maana Adam alikuwa ni mwakilishi wa sayari hii katika vikao vya mbinguni, alikuwa na uhuru huo, lakini sasa hamna. Hamna. Dhambi imeharibu mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Si hivyo tu, dhambi imemtenga mwanadamu kutoka kwa viumbe vya Mungu vingine. Kuna viumbe vingine ambavyo haviko katika dhambi, dhambi imetutenga kutoka kwao. Dhambi imeleta kifo. Dhambi imeleta kifo hapa duniani kwa viumbe vyote katika sayari hii dunia. Lakini je, dhambi ni nini na chanzo chake ni nini? Biblia itaweka wazi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi, mtu awaye yote anayehusisha na dhambi, mtu yeyote yule anayetenda dhambi, Biblia inasema hivi, afanya uasi. Kwa hiyo Biblia inaeleza dhambi, ina define dhambi kwamba ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila anayetenda dhambi hapa duniani afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Short and clear. Mtu akuuliza kwamba dhambi ni kitu gani, ni uasi. That's it. Imemalizika. Hakuna maelezo mengi sana kwamba oh, dhambi ni hii na hii na dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8, hapo hapo sura ya 3 mstari wa 8, sasa kwamba atendaye dhambi, kwa lugha nyingine yule anayeasi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kuna mambo yanakuja hapa. Jambo la kwanza, dhambi ni uasi, na tena atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Jamani, kuna mtu anapenda kuwa wa Ibilisi hapa? Ngoja niulize kidogo hapa. Kuna wangapi sasa kwamba kwa kweli mimi itakuwa ni heshima sana kwangu kuitwa kwamba ni wa Ibilisi? Anyoshe mkono juu. Hakuna hata mmoja.
Wote tunataka tuite watu wa Mungu, si ndio? Kwamba mimi ni mtu wa nani? Wa Mungu. Mimi ni mcha Mungu. Na ajabu, hata watu wengine wanaona kwamba kwa kweli hapa amefanya kitu ambacho sio chenyewe. Kama mtu ameiba ni jambazi, ukasema we ni wa ibilisi, atakubali? Amefanya ujambazi, utasema we ni wa ibilisi, atakubali? Akasema kwa kweli nashukuru sana, mimi ni wa ibilisi kwa kweli, nashukuru sana. Au mtu amekunywa pombe ameelewa kabisa, akasema wewe ni wa ibilisi, akasema umeninywesha. Na mnaweza mkapigana. Hakuna hata mtu awaye yote, wapo huenda wengine mahali pengine nasema kwamba mimi ni wa ibilisi, lakini maandiko yanasema hivi, mtu akubali asikubali, maandiko yanasema hivi, atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa lugha iliyo rahisi, anayeasi maagizo ya Mungu yaliyowekwa wazi wazi kwenye Biblia kwamba Mungu anataka ufanye hivi, lakini mtu anakwenda kinyume chake, huyo ni wa ibilisi. Biblia inasema namna hiyo. Inasikitisha, lakini ndio kweli wenyewe hapo. Na chanzo cha dhambi ni nini? Dhambi ilianzaje katika universe, katika ulimwengu wa Mungu ameiumba? Dhambi ilianzaje? Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15, pale tunapata taarifa au maelezo jinsi dhambi ilivyoanza. Kulikuwa na kiumbe mwingine kule mbinguni aliyejulikana kwa jina la Lucifer. Lucifer alikuwa ni kiongozi wa malaika, alikuwa na cheo kikubwa kabisa, lakini alikuwa kama watatu kufuata kwa Yesu Kristo. Lakini hakuridhika na cheo kile alichokuwa nacho kwa kiongozi wa malaika, kiongozi wa kwaya ya mbinguni. Hakuridhika, maana alikuwa karibu kabisa kwenye kiti cha enzi hapo, anasikia wale maserafi wale wanaozunguka kiti cha enzi wanaimba wimbo wao wa kibwagizo, wakimsifu Mungu wa mbinguni, mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Akatamani sana, lakini hapo hiyo nafasi nafikiri ndiyo ya kwangu hiyo, hapo ndio pangu hapo. Akaanza taratibu kuasi kule mbinguni, akiwashawishi malaika wengine wajiunge naye, na wakajiunga naye walio wengi wakumsapoti kwamba, lakini kwa kweli Bwana, hapa hakuna haki hapa, sheria za Mungu sio za upendo hizi hapa. Akaanza kutafuta cheo kule mbinguni. Biblia inasema kwamba jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Huyo ni Lusifa mwenyewe. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo yeye Lucifer aitamani achukue cheo cha Mungu, awe kama Mungu hivi, na yeye aimbiwe mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Lucifer. Ndio atamani, lakini kiumbe Biblia inasema hivi, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Aitabiriwa akasema kwamba hii kino kitamani hiki hapa, uasi ulianzia huu hapa, utapotea milele. Kwa lugha nyingine, jihadharini sana huko makanisani, huko katika ulimwengu wa Kikristo. Katika ulimwengu wa Kikristo, nikisema ulimwengu wa Kristo, makanisa yote ambayo yanamtaja Kristo, wengi wanatamani kabisa kwamba mimi nataka niwe hivi, na wengine wanatamani kuwa kama Mungu kabisa.
Waabudiwe kama Mungu kabisa, wapigiwe magoti kama Mungu kabisa, na dhambi watu wawaeleze wao, waende kuungama dhambi kwao. Sitamani cheo cha Mungu hata siku moja. Sitamani cheo cha Mungu. Tukubali kwamba sisi ni wanadamu na ndio mwisho wetu hapo. Hatuwezi kuwa miungu hata siku moja. Huyu hakujitambua, hakujua kwamba yeye ni kiumbe, sio Mungu. Yeye ameumbwa ni malaika tu, lakini aitamani cheo cha Mungu, aitamani aabudiwe, aimbiwe kibwagizo kile mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lucifer aitaka hicho. Mungu akasema unataka hiki? Okay. Alionywa, akaonywa, akaonywa, hayakumwingia. Akaendelea na mwishowe akatupwa chini. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 13 mpaka 17. Ezekieli 28 mstari wa 15 mpaka 17 kwamba je, hivi Mungu kweli alimuumba huyu Lucifer akiwa na dhambi katika maisha yake, katika ndani yake? Biblia inasema kwamba inasema ulikuwa ndani ya Eden, ni Lucifer naambiwa hapo. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Yaani ndani ya mwili wa Lucifer sasa kulikwemo na filimbi. Sasa filimbi hiyo sasa ni chombo cha muziki. Filimbi is musical instrument. Haya inaashiria kwamba yeye alikuwa ameumbiwa tayari na karama ile ya uimbaji. Akitoa sauti yake tu kwamba tayari sauti zimetoka zaidi ya 7. Kila mmoja atachukua sauti ya kwake, sauti ya kwake, sauti ya kwake. Ukisikia filimbi ni kwamba yeye alikuwa ni kiongozi wa kwaya. Akitune sauti 12 zinatoka hapo hapo. Kila mmoja mtaka ya kwake. Mpaka siku ile alipoamua kwamba sasa hapana, ninataka niwe na cheo kama cha huyu Mungu mwenyewe. Siku moja ndio akatune sasa, tune wale malaika hawakudaka, waliona kama kuna vurugu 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 vurugu, hawaelewi, hawaipati vizuri, maana ndani ya moyo kuna kitu kingine tayari amemwasi Mungu. Kwa hiyo alipotune likashindikana. Unajua, ukiwa na kitu ndani ya moyo, kama kuna dhambi imetoa ndani ya moyo, utajaribu kufanya kazi ya Mungu utashinda. Utajaribu kufanya, maana unafanya kitu kinyume na kile kilicho ndani ya moyo wako. Ila anasema kwamba yeye aliumbwa na uzuri wote. Tena Biblia inasema kwamba katika siku ya kuumbwa kwako zitengenezwa tayari. Yaani Ibilisi, Lucifer, alipokuwa anaumbwa tu na ile karama ya muziki itengenezwa. Sasa wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Aliongoza malaika, jeshi ya malaika. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Sasa mstari wa 15 anasema hivi, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Tangu alipoumbwa Ibilisi alikuwa ni mkamilifu. Kulikuwa hakuna uasi wa aina yoyote ndani ya moyo wake. Alikuwa mkamilifu kabisa. Alianza vizuri kabisa. Kama ilivyo wakati mwingine watu wengine anapoanza anamwamini Mungu, anaanza kuwa mzuri kabisa, akiendea baadaye tena anamwasi Mungu wa mbinguni. Sasa kwamba kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Alifukuzwa mbinguni kama kitu najisi kwa sababu ya dhambi ile ambayo ilikuwemo ndani ya moyo wake, ambayo alikuwa anaieneza kwa malaika wengine. Biblia inasema kwamba moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Sasa moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangazo wako, nimekutupa chini.
Jihadhari wale watu, kuna watu wengine huwa sina nimewaambia mimi sielewi. Labda kuna watu wanawaambia, Kuna watu wengine anajiona kwamba yeye ni mzuri kweli. Nasema mimi ni mrembo. Nani amekwambia? Ninakuuliza. Nani amekwambia kwamba wewe ni mzuri ni mrembo? Nani amekwambia? Nani amekwambia? Waliokuambia wamekudanganya. Mzuri ni mmoja tu, Yesu Kristo. Sio sisi hapa. Una uzuri gani? Na kukumbusheni ninyi mabinti mlio mndani, mahali popote pale mna msikilizaji na mtazamaji, ukijifanya kwamba ni mrembo, kuolewa kwako ni kazi. Narudia, wewe ukijiambia, unajiambia na akili yako hiyo kwamba mimi ni mrembo, kwa hiyo unatembea kirembo, unaongea kirembo, unajibu kirembo, unakula kirembo, unavaa kirembo, ngoja, unajipamba kirembo, ngoja, kuolewa kwako kazi. Kazi. Wakija sasa, binti, mimi nitungewana, sio saizi yako mimi hapa. Ungejaribu kuangalia wengine ambao kidogo wanakuwa na viwango, wanaweza kukutana na viwango vyako. Mimi sio wa viwango vya kwako hapa. Sawa sawa. Utakiona cha moto. Na kiko karibu tu, utakiona, tukumbuka. Kuanzia leo useme kwamba aliye mzuri na mrembo ni Yesu Kristo peke yake. Lakini wanadamu sisi hatuna uzuri wowote. Hatuna. Kwa hiyo Kristo akiwa ndani yetu tu wazuri. Uzuri wa mtu ni tabia yake, sio maumbile. Usijaribu hata kubadilisha maumbile. Uzuri wako ni tabia yako. Unaweza kushangaa, kuna wakati mimi nikashangaa. Sasa jamani, unaona mtu ameoa mwanamke, lakini mwanamke ukimwangalia unakuta miguu imekaa namna hii, imekaa hivi. Hakufuata maumbile, alifuata tabia nani? Ya mtu. Na unaona naye mwanamke naye ameolewa na mwanaume. Mwanaume unakuta batege amekaa namna hii, unafikiri ni kalipa, anakuwa namna hii. Sasa jamani, huyu mwanamke ilikuwaje mpaka akaolewa na huyu jamaa huyu hapa tena, imekuwaje? Amefuata tabia ya nani? Ya mtu. Usije ukajigamba hapo ukasema wewe ni mzuri. Sasa Ibilisi kilichomwangusha akafeli mpaka akatupwa duniani kwa sababu ya uzuri wake. Akasema na mimi naweza kukaa kwenye kiti cha enzi, na mimi naweza kutawala universe, naweza kuongoza jeshi lote la mbinguni, naweza, na mimi naweza kabisa hata kuumba bila shaka. Yakamwingia hayo. Akasema chini mbinguni. Mnielewe hivi, mbinguni hakuna demokrasia. Kwa hiyo kama na mawazo ya demokrasia kwamba utakwenda kule mbinguni na demokrasia haiko. Hivi wewe unanielewa? Nasema mbinguni hakufanya nini? Hakuna demokrasia. Itaishia hapa hapa demokrasia. Hapa duniani tunahitaji kweli, itakuwepo tu, lakini mbinguni haiko. Kutakuwa na Mungu mmoja tu milele zote. Ni Mungu mmoja tu. There will be only one God, period. Na Ibilisi akasema kwamba hapana, tuwe tunabadilishana kidogo, labda ipite miaka 10 na we kwenda huko, kafukuzwa Ibilisi. Kafukuzwa. Mungu mmoja tu. Hakuna demokrasia kule, haiko na haitakuweko. Hatukiangalia tumejifunza amri 10. Mungu akusema kwamba amri 10 hizi hapa Musa zipeleke kwa wana wa Israeli, mkakae kikao mjadiliane kwamba zinawafaa. Mwende mkajadiliane. Hakusema hivyo. Hakusema hivyo. Yesu achukua hivi, akaziandika kwenye mbao za mawe mbili zile, akamaliza kuandika sasa kwamba hachukua, peleka. Mtazifuata. Usiwe na miungu mingine. Lakini sina usiwe. Yenyewe haina nini mjadala. Usizini. Usiibe. Sasa kama una njaa kweli kweli na watoto karibu watakufa kwa njaa, unafanyaje jamani? Si una Mungu mwenyewe anasema jisaidie nami nitakusaidia. Nilisema wapi?
Wapi nisema hapo? Kwa hiyo nako hakuna demokrasia kwenye Biblia, haiko. Amesema amefanya nini? Anasema nitakuja. Huwezi kukaa kusema kwamba sasa tukae kwamba tupange kwamba Yesu aje tarehe ngapi. Hilo haliko. Yeye amesema tangaza atafanya nini? Atakuja. Atakuja. Hakuna demokrasia. Na siku ya kuja kwake anajua yeye mwenyewe. Uweze kwa sasa si utudokeze angalau kidogo. Tupe angalau utangulizi kidogo kwamba ni tarehe ngapi, itakuwa saa ngapi na mwaka gani na kadha. Hakuna. Ila sasa nitakuja, isipokuwa mtaona tu dalili hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Biblia inasema kwamba moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Moyo wako usiinuke. Kuna wengine ni wasomi, wana elimu zao, wana digrii zao katika fani mbalimbali. Isije ukainuka kwa sababu ya elimu yako kwamba nafikiri kwamba hapa tusaishe kidogo mambo ya Mungu. Hakuna. Hata kama na PhD mangapi ya theolojia, hakuna kusahihisha mambo ya Mungu. Hakuna. Yanabaki vile vile. Elimu yako hii ni hapa hapa tu. Kwa Mungu kwake hiyo ni si kitu, ni bure. Haina maana. Tena nasema kwamba umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kutazama. Na ni kweli sasa hivi ibilisi yuko hapa duniani.